Bwana Mnandi Junior, tumeona Young Africans wameingia ubia wa mkataba na moja ya kampuni na wameingiza bilioni 3.3. Sasa watu mtandaoni wamekuwa na maoni tofauti, wanauliza kati ya Simba na Yanga nani amepata fedha nyingi kutoka kwa wadhamini na haki za matangazo na masuala mengine mbalimbali kwenye mikataba ambayo wameingia kati ya hizi timu mbili Simba na Yanga. Wewe bwana Mnandi Junior, kwa upande wako nani hapa analamba dume analamba pesa ndefu kati ya Simba na Yanga kutokana na mikataba ambayo hizo timu wameingia
Hiyo bilioni 3.3 umesema kwa miaka mitatu.
kwa miaka mitatu? Ndio.
Kwa bilioni 3 jumla ni bilioni 3.3 kwa miaka mingapi?
Point tatu mitatu.
Maana kila mwaka bilioni 1 na point 1.
Point.
Si ndio? Sasa Simba wameingia mkataba wa miaka mitatu bilioni ngapi? Bilioni 20. Sasa brother, na maswali mengine yalio magumu sasa kuyajibu. Bilioni 3.3 ndani ya misimu mitatu.
Lakini huyu ni mdhamini wa kuweka logo tu kidogo tu pembeni kwenye shati kidogo tu kwenye kamkono hapa kidogo, bilioni 3.3
Kila mwaka ni bilioni 1.1. Yaani ukishaweka logo tu kwenye jezi tayari umeweka logo. Haijalishi umeweka wapi. Yaani ukishaweka kwenye jezi, umekata ukiweka mgongoni, ndio umeweka kwenye jezi. Sawa? Simba mdhamini wake mkuu ni bilioni 20 miaka mingapi? Mitatu.
miaka mitatu.
Ina maana kila mwaka kuna mgawanyiko wa bilioni 6.5. Sawa? Binafsi jiulize, hela hiyo igawanywe. Hiyo bilioni 6.5 kwa mwaka huu mmoja. Alafu wao bilioni 3.3 kwa miaka mitatu. Blaza. Tutakuwa tumesaini mikataba mingapi hapa? Si mitatu. Kwa hii bilioni 6.5 ya mwaka mmoja tu ambaye inaingia Simba ya Betway. Ina maana watu kwa tumesaini mikataba ya wadhamini watatu kwa mara moja. Wao wanatoa pesa kama hiyo. Alafu mtu anatoka mwaka mmoja tu hiyo. Sasa unajiuliza tuko sawa au ni mbingu na ardhi? Yaani ndio nimekwambia mafuta na maji lazima ajitenge. Yaani wao watabaki kuwa maji na sisi tutabaki kuwa mafuta. Tutakaa kwenye sehemu yetu, kwenye kiduara chetu. Kwa hiyo wao watakaa kwenye dimbwi lao huko. Wataendelea kungatwa na mbu. Sio tuache tu tuendelee kufocus kwenye mashindano makubwa barani Afrika. Yaani hawatotufikia. Mimi naamini wataendelea kupiga mark time. Wataiwaza sana kukaa pale juu, lakini hawatofika pale juu. Ambaye si tu watawaza sana, watabaki kutuona sisi tunaendelea kupambana pale juu.
Bwana, kuna maneno yanaendelea kuzagaa mitandaoni, watu wanakosoa wachezaji wa Simba walioko kule Misri kwenye kambi yao Ismailia, wakionyesha wanaogelea, wanafurahi. Watu wengi wanabeza, wanasema kwa nini zile picha ziwekwe hadharani hivi sasa? Wanasema wapinzani wenu wanaweza kazitumia pindi mtakapokuwa mnachapa kwenye kupoteza mechi zenu nyinyi, basi watazitumia kama fimbo ya kuonyesha kwamba nyinyi wachezaji wenu wanapenda tu kufurahi na kuogelea, lakini hawapendi kujituma kwenye uwanja na kufocus kwenye swala zima la mazoezi. Watu wanasema hakukuwa na ulazima kuweka zile picha hadharani. Bwana, unakuungana na hilo nao wanazungumza kauli hiyo?
Sasa usiweke hadharani, dunia sasa hivi ni kama kijiji. Unamuogopa nani na unamficha nani? Kwa sababu swala la kwenda kuogelea kwenye swimming pool ni jambo la kawaida kwa wachezaji duniani kote. Sawa, hata hao nyuma mwiko binafsi hata kule walikokuwa wamefukuzwa kule walikokaa Victoria, swimming pool kule ipo na walikuwa wanaogelea. Kwa hiyo swala la kuogelea ufiche. Kuogelea ni sehemu ya mazoezi. Sawa? Gym ni sehemu ya mazoezi. Kwa hiyo usione tu pale wanaogelea, ile ni sehemu pia ya mazoezi. Umeona eh? Kwa hiyo watu watambue hilo. Na ndio maana kuna mashindano ya kuogelea au hakuna?
Yapo.
Si hapo. Sasa unashangaa nini kuona wachezaji wanaogelea kwenye swimming pool? Ni jambo la kawaida. Sasa baadaye mtu akifungwa achukue picha zile aziweke, zinahusiana nini na kufungwa kwenye pichi na mtu wa kuogelea kwenye swimming pool? Ni vitu viwili tofauti. Hao wanaongea hivyo ndo hao waliongatwa na mbu, saizi wana malaria. Kwa hiyo wanahangaika yani. Hawajui nini wafanye. Yaani hawajui wanaumia, yani wanatafuta kitu cha kwa fificha Simba wao hawajui, afu ni kitu ambacho hakiwezekani. Wamemtengeneza mtu kikatuni huko tajiri wetu, lakini mwisho wa picha sisi hatustuki na wala hatushangai na wala hatulingi na wala hatuchukii. Lakini wao wamechukia na machozi kabisa akiwatoka. Watu wengine wakiacha wake ndani. Umeona bwana, kwa sababu ya kuchanua picha. Lakini angalia wao wamemtengeneza kiponzo cha tajiri wetu, tajiri namba 1 Tanzania. Anatembea kabisa, huyu anaenda anagonga mlango eti kwenye namba 15 Shabalala. Anaingia akakuta kiusinga ule wa kapteni, eti kashangaa, kwa nini kakuta usinga pale? Akalala, yani kama mtu alopoteza fahamu. Lakini sisi hatuumii na wala hatutambi na wala hatusikitiki. Tupo kawaida, maana sisi ni watu wa football. Sisi tunajua utani, lakini hao wenzetu utani hawajui. Wangekuwa wao sasa amefanywa hivyo Bwana Halbi, tajiri wao JSM, wangefanyaje? Wangelia. Wangelia mpaka kwenye vibanda vyetu wangekuja kulia. Kwa sababu wao wenzetu utani hawaujui. Wao wanajua kututania sisi. Kama hivyo wametutania sisi tuko fresh tu. Ngoja hapo ichano picha ya mama, utawasikia.
Kwani Amama ni nani bwana?
So wamekaa kimya. Mama bado picha ya mama inakuja. Subiri ichanwe. Ikichanwa hiyo picha ya mama utawasikia. Wametupa pale kijagi pale chenye makaratasi makaratasi, sawa? Wametupa pale katikati ya mji Msimbazi. Sisi kimya. Sawa? Hatushtuki na wala tushangai. Ni jambo la kawaida kwetu. Wameimba nyimbo yetu pale Akiba, safi kabisa, wakitupongeza kwamba Simba hana mpinzani, na sisi tumekubali. Na kweli mpaka sasa hivi renki za kafu zimetoka, kweli tuna mpinzani sisi. Hapa nyumbani kwa baba na mama tunajuana. Wanatumia nguvu, uzoefu wao kwa wazazi, dada wanawapenda sana, wamewapa walichokuwa wamestahili. Lakini mwisho wa picha tukienda huko nje, kila mtu anaenda kupambana kwa uwezo wake na kila mtu anakula urefu wa kamba yake. Na wao tumeona urefu wa kamba yao fupi, wamekula wameishia makundi. Lakini sisi urefu wa kamba yetu ndefu, tumefika fainali, na fainali yetu ina thamani kubwa kuliko ya kwao, kwa sababu ya kwao wamecheza mashindano mawili, wametolewa kule, wameonekana wamefeli, wameenda kulisiti mtihani tena ukanda mkondo mwingine sio ule, wameenda kwenye mkondo B sio A. Wameenda wamelisiti kule, wamekutana na wanafunzi underground kama wao, wakafanikiwa kucheza fainali. Lakini sisi msimu huu tumeanzia hatua hiyo ya kwanza tukiwa huku, lakini mpaka sasa tumecheza fainali tukiwa upande huo huo, hatujashuka kushoto wala kulia, tumesimama njia kuu. Kwa hiyo fainali yetu sisi ina thamani kubwa kuliko ya kwao, na sisi tumecheza na Waarabu wenye daraja kubwa Afrika kuliko Waarabu waliocheza nao wao. Wao Mwarabu gani waliocheza nao mwenye daraja kubwa? Mwarabu waliokutana naye kwenye hatua zile ni mmoja tu, sababu hatua robo fainali umecheza na timu kutoka ni wapi? Nigeria. Sawa? Timu kutoka Nigeria, Rivers United. Lakini kwenye hatua ya nusu fainali wamecheza na Marumo Gallants kutoka South Africa ambaye msimu huu ameshuka daraja. Sawa? Hatua ya fainali wamecheza na timu kutoka USM Alger kutoka Algeria ambaye ilikuwa hajawahi kubeba ubingwa wa Afrika. Kwa mara ya kwanza imebeba ubingwa kupitia mgongo wa nyuma mwiko. Kwa hiyo binafsi wao wamekutana na madaraja ya kawaida, lakini sisi msimu huu tumecheza na timu kubwa. Timu ndogo mimi naweza nikaitaja ni moja tu kwenye hatua kubwa ambaye tumekutana naye ni Stellenbosch ambaye kwenye semi final. Basi ndio timu ndogo. Lakini timu tulizokutana nazo zilizobaki zote kubwa. Hivi timu kama Al Masry utasema ndogo? Sawa? Timu kama Al Masry utasema ndogo?
Ni kubwa hiyo.
FC Berkane utasema mdogo? Kwenye mashindano. Wale Sfaxien kutoka Tunisia utasema wadogo, na ndio walikuwa mabingwa mara tatu. Na maana sasa hivi na yeye FC Berkane ndo kamfikia. Sawa na yule, wakati yule ndo alikuwa anaongoza kwa kuchukua kombe lile mara nyingi na shirikisho. Kwa hiyo tumecheza na timu kubwa barani Afrika na mataifa makubwa. Umeona bwana. Lakini wao wamecheza na Mwarabu mmoja tu na kwenye hatua finali. Lakini sisi tumeanza hatua ya kwanza tumecheza na Al Hilal Tripoli kutoka Libya. Nadhani tunapajua pale Libya watu wamekuja kina Mabululu, timu kubwa kweli kweli, timu ngumu, lakini tukaiondoa kwenye mashindano. Lakini hatua inayofuata tukaja kwenye makundi tukakutana na Constantine kutoka Algeria. Wakatupiga kwao 2-1, wakaja nyumbani akachuma 2-0, tukaja sisi tukaongoza kundi mechi ya mwisho tukaenda hatua inayofuata robo finali na wao. Umeona bwana. Lakini pia tumepiga timu nyingine kutoka wapi? Hiyo kutoka Tunisia kwenye makundi. Maana Waarabu wangapi? Tulikutana naye kwenye makundi wawili. Lakini tumeenda kwenye robo tumekutana na Al Masry, katufunga kwake 2-0, kaja nyumbani naye kafanyaje? Kachezea hapa. Chuma mbili tukaenda kwenye matuta, kaondoka. Kwa hiyo unaonyesha kwamba Simba daraja letu kubwa, na hata ukifuatilia hizo mechi zetu tulizocheza sisi za msimu huu ulioisha, hakuna mechi ambayo tumepoteza nyumbani. Hata moja. Na maana hiyo sare ndio ile ya finali. Ndio tunatoa sare, aggregate inafanya wale wafanyaje? Waende. Umeona bwana? Kwa kutufunga jumla ya magoli mangapi? Magoli 3-1. Inawafanya wafanyaje? Waende wachukue ubingwa. Lakini binafsi mechi zote tulizocheza nyumbani hakuna mechi tulopoteza. Kwa hiyo mechi tuliotoa sare ni hii tu ya finali, na maana mechi zote tumeshinda nyumbani. Hii inamaanisha nini? Maana Simba ni bora katika msimu huu kwenye mashindano kuliko wao. Kwa hiyo binafsi tuna haki ya kujivunia, tuna haki ya kukaa na kutamba, na wao wataendelea kukaa huko huko nyuma kwenye mwiko, lakini mbele hawezi kukaa.
Bwana, tumalize na hili bwana Mnandi Junior, shabiki wa Simba Sports Club. Bwana, tunaelezwa kwamba Simba Day itakuwa tarehe 7 mwezi wa 9, lakini vile vile uzinduzi wa jezi mpya za Simba itafanyika tarehe 25 mwezi wa 8 2025. Takriban wiki mbili kabla ya Simba Day mnazindua jezi, baada ya wiki mbili mnaitisha kwenye sherehe yenu ya wanasimba Simba Day kwa ajili ya kutambulisha wachezaji na kushuhudia kandanda ya kirafiki na timu ambayo itajulikana siku chache zijazo. Bwana Mnandi Junior, tukianza na Simba Day, unajipangaje kuelekea Simba Day na unaona Simba itakuwa ni timu ya namna gani kwenye utambulisho wa wachezaji kwa siku hiyo?
Binafsi kwanza naamini Simba Day hii itafana kuliko Simba Day zote. Hii Simba Day hii ya msimu huu hii itafana kuliko Simba Day zote kwa sababu kwanza tuna furaha ya usajili ambao unafanyika, lakini nani anasajili? Yaani hicho ndio kinachofanya tufurahi. Hicho sio kusajili tu, nani anasajili msimu huu? Maana moja kwa moja zamana limepewa benchi la ufundi. Ndio lina pointi mchezaji litamleta Viunga vya Msimbazi, tajiri anatoa hela. Kwa hiyo hii binafsi inatupa dhamana, inatupa moyo wa kuhakikisha kwamba mwaka huu tunapata wachezaji wenye uwezo mkubwa. Ina maana wakishindwa tu ni upepo, lakini tunaamini tunapata wachezaji wenye uwezo mkubwa. Lakini tukikupointi wewe, nenda katuletea mchezaji, utaenda kuleta habari ya mtoto wa mjomba na shangazi. Utaleta mchezaji unamtaka wewe, sio mwenye uwezo kwenye position ile ambaye kocha anamhitaji. Lakini mwaka huu kocha kapewa mwenyewe lungu, nenda lete mchezaji unamuona anafaa, mlete Simba Sports. Sisi pesa ipo, tajiri anatoa pesa. Kwa hiyo mimi naamini huu usajili unaofanyika Simba Day itakuwa mara tatu yake ya Simba Day zote ambazo zimefanyika. Mimi naamini hilo bila shaka.
Bila shaka.
Bila shaka Simba Day itakuwa na mvuto mkubwa na msisimko mkubwa. Na kwa mara ya kwanza katika wale wote sponsor wa jezi, huyu ndo sponsor wa kwanza wa jezi ambaye atauza jezi kwa muda mfupi kuliko wenzake wote msimu huu. Kwanza jezi ina quality mkubwa, sawa, kuliko wenzake wote. Zote hazikuwa mbaya hizo au waliopita, zilikuwa nzuri, lakini daraja la jezi hizi ni nzuri zaidi kuliko za misimu hiyo iliyopita. Tukavunja bei, tukaja na Sunderland, lakini huyu hii kubwa kuliko.
Bwana, jezi za Simba tuzione zinakuwa za namna gani? Kwa maana tumeshaziona jezi za pre-season za wachezaji wa Simba, lakini jezi zenyewe za msimu ndo zinakuja kuletwa tarehe 25. Tunategemea jezi za namna gani bwana Mnandi Junior kutoka kwenu klabu ya Simba?
Nakwambiaje, itakuwa ni balaa, kwa sababu lile trailer tu mashabiki wanatusumbua sisi muda wote ambao wana namba zetu za simu. Bwana, hizo jezi zinauzwa duka gani? Zinanunuliwa lini? Tunazitaka. Kwa hiyo zile jezi wenzao wanazitaka zile zile za pre-season. Tujiulize kama zile tu wanazihitaji ambao wamevaa wachezaji. Je, tujiulize hizo zitakazotoka sasa special kwa ajili yetu na wachezaji kwa ujumla kwa ajili ya mashindano itakuwaje? Kama trailer tu vile tunaona kama tayari picha limeshaanza. Je, picha lenyewe likishaanza inakuwaje? Sterling atauawa kweli? Sasa atakuwa anamaliza pambano bila kuuawa Sterling. Kwa hiyo mimi naamini hii itakuwa hatari sana. Ndio maana nimekwambia kwa mara ya kwanza mzabuni wa jezi huyu, wenzake waliopita wamepiga hela, ila huyu atapiga hela mara tatu yake.
Bwana, mdhamini wenu huyu wa jezi aliwaahidi kuwasajilia mchezaji mmoja mnayempenda. Ahadi yake itatimia kweli kwa huyu mchezaji ambaye anatajwa namba 6?
Ahadi yake lazima itimie. Na akishatambulishwa, tunaomba wenye dhamana ya kutupa taarifa kupitia msemaji wetu Hemed Ali, usilete kona kona, usilete ziaka, usilete kebei, kaa njia kuu. Tutajie bwana Jayrutty mchezaji wake ni huyu, ili wana Simba tumpe maua yake, tusifichwe fichwe. Tunamhitaji mchezaji wa Jayrutty. Na ndio maana akasema atatusajilia mchezaji mmoja. Alijua kwamba kuna mchezaji atakuwa na ukakasi kwenye usajili, yeye ndo ataenda atamaliza ile shughuli.
Na juzi kati nimemwona mwandishi mmoja wa habari wa Ghana ambaye yuko kwenye mashindano ya Chani, alipohojiwa na chombo kimoja cha habari akasema kwamba aliwahi kuzungumza na Faisal na Faisal alisema kwamba yuko tayari kwenda kucheza Simba. Je, huyo mchezaji ambaye anasajiliwa na huyu mdhamini wenu ndio huyo Faisal Salum Feitoto ambaye anatajwa yeye mwenyewe kutaka kucheza Simba?
Siamini kama ndo huyo, lakini naamini yule mchezaji mwenye ukakasi, sawa, ndiyo yeye ataenda kumaliza shughuli, na ndio maana alisema atasajili mchezaji mmoja ambaye sisi tunamhitaji na tunampenda aje Simba Sports. Jayrutty ndo atatusajilia kama mnatuletea jezi bora, sawa, zinazotengenezwa na Diadora ambaye wanavaa ndugu zetu huko barani Ulaya. Kwa nini usiweze kutusajilia mchezaji tunamhitaji sisi, ili kuwaziba watu midomo? Imechana picha ya baba, watu wamelalamika, wamelia, wameacha ndoa zao. Hii picha ya mama hii mpaka wazee watavunja ndoa zao.
Bwana Mnandi Junior, nikushukuru na kutakia kila la heri kuelekea msimu huu wa 2025 2026 kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini vile vile kwenye ligi kuu ya NBC Premier League na kwenye mashindano mengineyo ambayo Simba itashiriki.
Ni kweli, lakini pia mimi niwaombe mashabiki, wanachama wa klabu ya Simba, bado tunaona kwenye comment maneno mbalimbali, ziaka na kebei, lakini tuambie tu kwamba sisi tuliosimama mstari wa mbele kwa ajili ya Simba yetu, sio kwamba tunaipenda sana Simba, tunaitakia mema klabu yetu. Maanake kuna kebei nyingi naziona kwenye mitandao, kwenye comment naziona, na niwaambie tu sisi tunaitakia mema, tunaitakia maslahi mapana klabu hii. Lakini wewe ambaye huitakii mema hii klabu, utaongea utachokiona wewe kinafaa kwa muda huo, sawa. Na hawa ndio wanakuwaga kipaumbele timu inapopoteza uwanjani, wao kulalamika. Kwa hiyo niwaambie tu, kebei na ziaka hazihitajiki katika michezo. Tuungane kwa pamoja kama slogan yetu inaposema Simba nguvu moja, ili tufikishe nchi ahadi. Tuache unafiki wana Simba.